A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Siku ya leo tunazungumzia, tunawakumbusha wale watu ambao wanalalamika kila siku, kila kukicha. Watu wanalalamika hivi, eti kwa nini fulani kila mara mimba zinatoka toka? Hilo tatizo la mimba kutoka mara kwa mara linasababishwa na mambo mengi. Moja, kuna mimba zinasababishwa na kukosa sehemu ya kukaa kwenye kizazi cha mwanamke. Kuna mimba zinasababishwa na machawi. Kuna mimba zinasababishwa na mashaitani. Na hapa katika mashaitani kuna tabaka. Kuna mashaitani waliotumwa na kuna mashaitani ambao ulikutana nao wakizurura tu, au uliwakuta kwenye jarara au katika mito au barabarani tu, wako katika kuzurura, hao wakakuvamia kutokana na uchafu wao. Sasa hili la kusababishwa na wachawi halijamshika tu mwanamke peke yake ambaye sababu eti ndo anabeba mimba. Hapana, huwa inamshika hata mwanamume mwenye kuibebesha. Ikiwa mwenye kukuchawia atanuia akapiga hapa, akapiga kwenye kiganja, anasema hivi, wewe ikiwa kweli utaweza kubebesha mimba mtu yoyote au mwanamke yoyote, hapa pasioti majani. Rafiki yangu atakwenda atafanya mambo yake yakishirikiana vitu gani, anakunuia wewe fulani mwanamume, usibebeshaji mimba ikaikaa, wala usibebeshaji kabisa, ndo utaikapo hivi na hivi na hivi. Tatizo linakuja, watu wanaanza kumlalamikia mwanamke, eti mwanamke kila mara anateremsha mimba, waganga watumeko huku hivi na hivi, mpaka wanafikia kumtukana mwanamke eti amekuja kujaza choo tu. Mnasahau kwamba inawezekana ili tatizo likaja mpaka kwa mwanamume. Na kuna kipindi mkienda kupima hospitali mnakuta kweli kizazi kipo. Tatizo nini? Watu wanahangaika, wanaumiza vichwa sana. Utakapogundua kitu hicho, utakapogundua alama hizo, usihangaike sana. Wewe nyenyekea, msogelee Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie Mwenyezi Mungu ni muweza, mlilie Mwenyezi Mungu ni mganga wa waganga. Kama kuna madaktari mbinguni duniani, basi Allah ndiyo daktari wa madaktari. Utafanyaje? Wewe baada ya kumlilia Allah, jikinge na anasa zote, jitenge na ushirikina wote, jitenge na vile vyote ambavyo unajua kwamba vinaweza vikamsirikisha Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu peke yake. Ndiyo maana anasema ya kwamba hana mtoto wala hana mke, lam yalide wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anachofanana nacho. Ndiyo maana anajipenda Mwenyezi Mungu. Hata katika watu wa Biblia, watu ambao wanaisoma Biblia wanafundisha ya kwamba mpende Mwenyezi Mungu peke yake, mwabudu, usimshirikishe na katika zile amri 10, usimshirikishe na kitu chochote. Soma katika Kutoka sura ya 20 aya ya mwanzo kuteremka chini. Itukuze siku ya Sabato, mheshimu baba yako na mama yako, usiue, usiibe, usizine, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Usijifanyie sanamu, usiwe na kitu cha kuchonga cha kufanana kitu kilichoko juu mbinguni au chini ya ardhi au katika maji. Usiviabudu, usivitumikie, kwa sababu Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Sasa huyu Mungu ambaye tunamwabudu, huyu Mungu aliyetuumba ni Mungu anayejipenda. Mungu anajipendelea sana, kwa sababu katika kazi zake hakuwa na mtu yoyote, ametumika peke yake. Mwenyezi Mungu katika kazi zake hana mshirika wala hana mshauri. Anavyotaka jambo Mwenyezi Mungu hangoji kuleta eti mumwekee mtu herizi mtakuwa hivi na hivi, hata mletee mashaitani wa kumfanyia hivi. Innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Yeye Mwenyezi Mungu anavyotaka jambo uliambia tu kuwa, na hapo linakuwa. Hangoji washauri, hangoji wasaidizi, kwa sababu anajipenda na yuko na wivu, hataki wakuja kumwingilia katika kazi zake. Alimtuma mja wake mtukufu Nabiyullahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamtuma akisema, ya Muhammad, qul, waambie, Ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmain. Hii aya tunapenda kuirudi mara mara nyingi. Kusema ewe Nabii Muhammad, kuambia hivi kweli mnamkufuru aliyeumba ardhi mnamo siku mbili, watajaluna lahu andada, kisha mnamjalia kuwa na wasaidizi. Hapa ndiko kwenye malengo yetu. Mshamkufuru Mungu, mmeenda katika shirki, alafu mnamjalia kuwa na wasaidizi katika kazi yake. Alikuumba, anakupa afya, anakupa chakula, anakupa kila kitu, anakutibu. Unaona sasa, yewe unaona kwamba hawezi, unafanya nini? Unamletea wasaidizi. Mungu hichi kitu hakipendi na anakionea wivu. Watajaluna lahu andada, mnamjalia kuwa na wasaidizi. Dhalika rabbul alamina, huyo ndiye Mungu wa walimwengu wote. Mungu anapenda unavyomtumikia, mtumikie straight, moja kwa moja, sio uende huku wala utakuwa katika mudhabidhabina, kitu ambacho wadhabidhabina Mungu hawapendi wala hawataki. Hasa la kufanya ni kitu gani? Ukishagundua hili, watafute wale ambao ni wataalamu wa Qur'ani, wale madaktari ambao wanatumia ruqya ya sheria, watakutibu kupitia Qur'ani na dawa za kisuna zilizotufundisha Qur'ani na mtume wetu. Sasa utakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu, hakikisha umevua vyote vya kishirikina. Tena kuwa na angalisho, utakapopona sio eti kesho umepata wengine matatizo kupitia wewe au familia yako yoyote, unasema ah, kule swende bana, acha nijiendeze. Unaenda katika wale washirikina tena, wafumu wa sijui wale wapiga vitu gani. Mwenyezi Mungu hapendi, kwa sababu umeshakuwa mwaminifu, umevua vyote, unarudi kukufuru. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhabu bima kuntum takfurun. Tayari umeacha machafu yote, umeacha ushirikina wote, umemwelekea Allah. Tayari umeshakuwa na nyuso, umeshakuwa miongoni mwa watu wana nyuso nyeupe. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, tayari umetoka katika uso nyeupe, umemkufuru Mwenyezi Mungu, unakuwa na uso mweusi wenye majivu katika Abasa, utasoma hivyo. Sasa tayari umeacha machafu yote, umeacha ushirikina wote, umemwelekea Allah. Tayari umeshakuwa na nyuso, umeshakuwa miongoni mwa watu wana nyuso nyeupe. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, tayari umetoka katika uso nyeupe, umemkufuru Mwenyezi Mungu, unakuwa na uso mweusi wenye majivu katika Abasa, utasoma hivyo. Sasa umeshakuwa na uso mweusi. Mwenyezi Mungu anasema hivi, nitawaambia watakavyokuja kwangu. Fa amma alladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum, mmeshapata imani, mmenyenyekea, mmeelekea, mmekuja kunikufuru tena baada, nitawaambia onjeni katika adhabu kutokana na yale mliokuwa mkinikufuru. Tunamuomba Allah atukinge na kumkufuru. Allahumma amin. Sasa utakapomsogelea Mwenyezi Mungu, wafate walimu ambao wanasomea, wanatibu kisheria na wapo wanajulikana. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, amka asubuhi siku ya Ijumaa mapema sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatuelekeza kujitibu maradhi, viko wazi sana, kwa sababu ikiwa haya yote yanapatikana, hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa yake. Kutokana na kauli yake Mtume Muhammad sallam anasema ma anzala Allahu daa, Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa isipokuwa ma illa anzala Allahu shifaa, isipokuwa ameuteremshia nini? Dawa yake. Ikiwa haya ni matatizo, ni ugonjwa, basi dawa ya hivyo vitu ipo. Nanielewa? Amka asubuhi mapema, umejiandaa siku ya Ijumaa, umejiandaa kwenda msikitini, kwenda kutafuta fadhila. Wai mapema sana, kwenda mapema. Mtume alitaka tufanye dhikri, tusome Qur'an, tumlilie Mwenyezi Mungu kunako matatizo yetu. Sasa wewe ukishafika pale, weka manuizi yako, swali raka mbili. Kabla haujatoka pale ambako uliko salia, weka manuizi. Baada ya kumlilia Allah, sema matatizo yako yote yanayokusibu, alafu soma Ayatul Kursi 313. Rafiki yangu, inua mikono, mlilie Mwenyezi Mungu. Ninakuapia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutibu, atakupa majibu na utaona nini? Na utaona miujiza ya Qur'ani. Hicho ni kipengele cha pili. Lingine tena, miti. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hivi alitumbia miti tofauti, alitumbia mimea na kila kitu ili ije kuwa manufaa kwetu sisi na wanyama wetu. Sasa chukua mti wa kungu, hii kungu wengine mji wa Kongo wanasema madame. Hii kungu, chukua majani ya mti wa kungu, yale majani yake yale, chukua tu majani kadhaa, Peleka chemsha, lakini vizuri, chemsha kwenye maji yaliyopigwa wakafarabuka. Chemsha kwenye maji ambayo yalisomewa dua, na dua ambayo inalenga kutokana na hicho kifungu, kutokana na matatizo ya tumbo ya ujauzito. Wasomee maji ya yani aya za kufungua zinajulikana, zipo wazi. Baada ya kusoma aya za kufungua, chukua yale majani ya kungu, yapike, yachemshe, yapike uzuri, yakishaiva anza kunatumia tu. Hata kwa siku itumie kikombe kimoja cha chai itakutosha. Mnamo siku zako 7 Mungu atakupa majibu. Sio hapo tu, ukimaliza hapo, kama hiyo ishindikani, nimekupani vipengele karibuni vitatu na cha nne tena ukitaka, amka zako mapema, umemwomba Mwenyezi.